Na mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Mtwara Online TV, na hii ni Nanyenje Manga Nanyenje Pwani, kwa udhamini mkubwa kabisa wa Macho Credit Company wametuwezesha leo kuwa hapa na mdada mwenye mapozi yake. Tulimuona Instagram alikuwa na stendi kweli akiwa anakunywa zake soda. Sasa leo nimempata kwa maeneo ya Mtwara Online TV, nataka tupige naye story muweze kumsikia yeye anaitwa nani, anatokea wapi na kwa nini ana mapozi kiasi hiki. Karibu sana.
Je, umekuwa ukijiuliza wapi utapata mkopo kwa haraka zaidi? Jipatie mkopo kupitia kampuni ya Macho Credit Company Limited kwa masharti nafuu na riba nafuu. Ni rahisi, haraka, huduma bora, mikopo yote ndani ya dakika 45. Masharti ya mkopo: uwe mfanyakazi wa serikali, uwe na kitambulisho cha kazi, benki statement angalau miezi mitatu, salary slip na passport size moja. Macho Credit Company Limited tunapatikana nchini kote Tanzania, yani mikoani na wilaya zake zote. Macho Credit Company Limited tunakupatia tabasamu la nguvu. Macho Credit, invest with us.
Amani. Mama umeamka salama, mwambie Mungu asante kwa kila jambo.
Na hasa kwa faida ya mtu ananyenje Manga pale, angependa ajue leo tupo na dada nani leo.
Wangependa wajue wako
Tupo na dada nani tutapiga naye story.
Rose Mapozi, mwenyekiti wa Mtwara, meneja wa kujitolea kwenye baa kila sehemu kufuta meza. Wahudumu wenyewe wanafungua bila masaa 40, haijafunguliwa bado mpaka mteja anakasirika.
Kwa hiyo ukipita kila bao unakuta tu meza.
Kufuta meza tukafundisha kazi.
Hawakulipi.
Hawanilipi malipo nitayakuta kwa Mungu, labda bosi amke na furaha, siku ataniletea chakula basi.
Sasa kwa hapa Mtwara mjini mtu akitaka kukupata unaishi sehemu gani?
Ninapoishi shule ya sekondari Chuno,
Chuo. Pale una mtu unakaa naye au mumeo?
nyumba ya familia, naishi na kaka yangu tu, wa baba mmoja mama mmoja.
Sasa bwana wewe, yale mapozi yale. Kuna mtu alikuwa anakufundisha au wewe mwenyewe ndio ulivyo?
Nilizoeana na walimu wa utumishi chuo cha wajinga Tanzania hiyo wakanifundisha.
Jamani, Rose ana story bala. Unaenda kwenye vigodoro.
Huo naendaga kwenye vigodoro, lakini sina ratiba ya kuzungusha kiuno kama mtu aliyokataliwa kwenye familia.
Kwani wakataliwa ndio wanazungusha viuno.
Wanakuwa wanasekesa kwa spidi apate hela, lakini mpaka wanarudi nyumbani hakuna leo kumbatia hata 5,000 haioni.
Sasa ulijisikiaje baada ya kuona umetrend vile kwenye mitandao ya kijamii, ile video yako ulikuwa unaonekana unakunywa zako koka mwenyewe kama hautaki? Ulijisikiaje?
Nilijisikia vizuri na nilipenda, nikaiamini sana hata rangi nyeusi iliyofanana na bidhaa saa 4. Nikajua kweli kumbe weupe fashion tu, lakini rangi nyeupe inaleta huzuni sana.
Inaleta huzuni.
Ya, kwanza haina siri, unatembea gizani hata kama ulimtoroka mtu atakuona.
Ila rangi nyeusi.
Hii ndio imefanana na baridi ya Tabora, mtu atakutafuta akuone umekaa kwenye kona hapo.
Vipi kwenye mambo yetu yale ya mikopo mikopo na vikoba upo?
Huko ndo siwezi kwenda na wala sipo, naogopa nitafanana na mashayawado waliojita na maisha Tanzania.
Ndio la maisha kwa ajili ya madeni ya vikoba.
Madeni, mtu anakuchukulia kitanda, anavunja nyumba kabla ya majina mawili.
Sasa unawaambia nini wakina mama wananyenje Manga pale na wa Mtwara kwa ujumla?
Hao ndio hamna cha kuambia, sababu hata mimi mwenyewe hapa nilipo na wale jina marafiki wa kike, sipendi hata kuwaona.
Kwa hiyo wewe marafiki wa aina gani unawataka?
Leo kiume nimewakubali sana, kwa sababu tulishaambiwa hata kwenye vitabu kwamba wewe mwanamke uliokuwa na kinu unabidi usizoe mwenye kinu mwenzio, uzoe mwenye mwichi.
Kwa nini?
Sheria ya gari ina funguo.
Eh?
Ndio tuliambiwa.
Una maneno Rose.
Ndio hivyo, unaweza ukae kimya kama bubu dada. Hata kama una uwezo unakaa kimya, usionekane yatima kabisa.
Basi unafaa unaitwa kwenye kitchen party.
Mimi nimeitwa sana, hata Pride nilienda mwenyewe, nilifanya kazi. Mwaka leo Bakanga Florian ndio nilipoacha mimi kazi. Kuna watangazaji wenyewe walikuwa wanakasirika sana kwenye hospitali.
Sasa kwa kumalizia pale unawaambia nini watu wananyenje Manga ili tumalize hapa kabisa?
Kwa kweli mimi siwezi kukuficha kwa nguvu za Mungu. Cha kuwaambia sina maana, hata hapa ninapoongea na wewe tu kuna watu pale hapo kwenye kamari macho yao yapo kwangu tu wote.
Wanakuangalia wewe Queen Rose Mapozi, manager wa mapozi.
Inaonyesha yani wanaona nimewafunika fa waamini kama mimi kweli hapa na ugali wa kulala na ishi duniani.
Mimi nashukuru bwana, watu wananyenje Manga wamekuona.
Asante sana dada, Mungu akubariki. Na ninachokwambia ni hata watoto leo na mwalimu atakudai ada, daktari atakutibu na hela. Usimkimbilie mimi kumtolea na pana kudai hela mashono. Maisha ndio haya.
Jamani, hii ni Nanyenje Manga Nanyenje Pwani. Natumaini mmeweza kumsikia dada Rose Mapozi mwenyewe anajiita meneja wa Mtwara. Ali trend kweli Instagram, anakunywa zake koka pale. Wewe nimekuona pale umenunua juisi ya matunda. Hivi hela wewe unapata wapi?
Nazipata kupitia vijana wa Mtwara, vijana wakali wanaojua kuchana shati mtu.
Ndio wanakupaga hela.
Wanapambana na vitu vyao vikali vya kumchekesha mama bila hasira. Mimi nakutana na glasi na agizia nyumbani na change nyingine zimeingia. Na hakuna leo nipiga na mkono wake siku zinakwenda.
Jamani, hii ni Nanyenje Manga Nanyenje Pwani, kwa udhamini mkubwa wa Macho Credit Company. Leo amewezesha kupiga story hapa na meneja wa mapozi. Ulikuwa na mimi Amina Ali, hadi hapo wakati mwingine tena. Mtwara Online TV, habari kiganjani kwako.